Latest in the world of sports, and we begin with football. It all ended square. The Kasarani Annex, Sofapaka FC and Bidco United played out to a 1-1 draw in a tightly contested FKF Premier League match. Clifton Miheso gave Sofapaka the lead before Herman Ngala equalized for Bidco.
Tulikuwa tumeplan kuchukua tatu, but Mungu alikuwa ameamua leo tutoke na moja, so tutashukuru hiyo moja, though naweza sema ni kama tumewapea, manake ukiona namba tatu wangu kuna vile alijiangusha, of which hapo hufai kuona unnecessary, so tunaenda kuwa con defending kwa hizo red zones, na come game next najua wataweza kudefend vizuri, manake ilikuwa ni lapse of defending from my defenders ndio imefanya tuka concede hiyo bao.
Tumecheza na mpinzani ambaye tunafuatana naye kwa jedwali, so hii ingekuwa game rahisi. Hii ni mechi ya kwanza, I think tume concede na tuka come back, at least tukapata. Hizi mechi zote tumekuwa tunafungwa bao moja moja tu. Kwa hivyo hii kwanza nashukuru wachezaji na nashukuru God at least tumeonyesha ari ya kurudi kwenye mchezo, sababu ukiconcede penalty dakika karibu ya 38 hapo, game imeisha.
Now still with the local league, Nicholas Muyoti has left a league at Newbies Nairobi.